Tutoe rai kwa wanasiasa wote wasichukulie jambo hili kama sehemu ya kwenda kutafuta kiki au maarufu, kwa sababu wajibu wa viongozi ni kushirikiana na jamii husika kuweza kutoa elimu, kuwaelimisha wananchi kwa ukweli pasipo kumung'unya maneno. Sasa kama tunaona kuna mambo yanaharibika na sisi tukawa part and parcel ya kuharibu mambo, kama viongozi tutakuwa tuwasaidii wananchi wetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanasiasa ndani ya mkoa wa Simiyu, kila mmoja linapotokea changamoto ya wananchi tuungane kushughulika na matatizo ya wananchi wetu. Tusiende kufanya mambo ambayo ni kinyume na yale ambayo yanagusa maisha ya watu. Kifupi ukitofautisha na kipindi cha kwanza, lakini pia kwa hapa karibuni hatuna kesi ya watu waliofariki kwa ugonjwa huu, na ninaamini baada ya wenzetu wa WHO kufika, lakini serikali walituma watu wa wizara, tunaamini ndani ya muda mfupi jambo hili litakwisha. Tuhakikishie tu wenzetu WHO, serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwao na wao watoe ushirikiano kwetu, na tuzidi kuwaelimisha wananchi wazingatie hatua zote za msingi ambazo wanaelimishwa na watu wa afya, kwa sababu katika mkoa wetu wa Simiyu kuna mambo mengi yanayochangia kipindupindu ikiwemo mila na tamaduni za kwetu ambazo zipo ndani ya mkoa huu, lakini uelewa mdogo wa wananchi hasa katika masuala ya vyoo na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa tumeendelea kuwa wakali, moja kwa kuchukua hatua kwa wale ambao wanafanya uchafuzi wa mazingira kwa makusudi, lakini jambo la pili tumewaelimisha wananchi kujenga vyoo. Hii program ya vyoo katika mkoa huu itakuwa ni endelevu na kila mwananchi lazima hakikishe anajenga choo ndani ya eneo au kaya ambayo anatokea. Kwa tuzidi tu kuishukuru serikali, tuzidi kumshukuru Mheshimiwa Rais, tushukuru Wizara ya Afya kwa namna ambavyo imeleta jitihada kubwa, lakini wataalamu wetu wa afya ngazi ya mkoa, lakini WHO na wadau mbalimbali ambao tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha tunatokomeza ugonjwa huu.